Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja anakabiliwa na uwezekano wa kushtakiwa kwa kuidharau mahakama baada ya kupuuza agizo la kufika mahakamani kueleza kuhusu waliko vijana waliotekwa nyara zaidi ya wiki moja iliyopita. Kanja aliamrishwa kufika mahakamani kufuatia ombi la chama cha wanasheria nchini kilichomtaka Kanja kutoa maelezo kuhusu vijana hao waliopotea. Mahakama imetenga Jumatano wiki ijayo kusikizwa kwa kesi hiyo. Hivi sasa tunaungana naye Ben Kirui kwa maelezo zaidi.
Naam, Inspekta mkuu wa polisi Douglas Kanja alitakiwa kufika mahakamani kuelezea waliko vijana waliotoweka baada ya kutekwa nyara. Hata hivyo, alikaidi amri hiyo ya mahakama na hivyo hiyo kesi ikatengewa siku ya Jumatano wiki ijayo ama mwaka ujao utakaposikizwa. Na kando yangu ninao mawakili ambao walikuwa wanawakilisha wale vijana ambao walitoweka, waweze kutuelezea tu yale ambayo yalijiri mahakamani na pia vile vile kile ambacho haswa jaji alikuwa ameelezea na kutoa ama kutenga siku ya Jumatano wiki ijayo kama siku ambayo kesi hiyo itakaposikilizwa. Wakili Eugene Wamalwa, kile ambacho kilijiri pale, inspekta mkuu wa polisi alitakiwa kufika lakini hakuwepo, akituma wawakilishi wake badala yake. Tueleze yale ambayo yalijiri kama wakili wa wale vijana.
Asante. Kwanza kama wakili wa hizi familia, tumekuwa na mwenzangu Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, wakili Martha Karua na wakili wengine. Ilikuwa leo Inspector Generali aweze kutii amri ya mahakama iliyotolewa jana ya kwamba alete wale vijana waliotekwa nyara, kijana Kibet, Billy Mwangi, Peter Muteti na wenzao. Lakini siku ya leo amekosa kufika mahakamani na vile vile amekosa kuwatoa wale vijana alikuwa ameelekezwa awalete siku ya leo. Na hili jambo la kusikitisha sana, sababu si mara ya kwanza. Tumekuwa juzi Inspector General Masengeli alipewa amri afike, na ikawa ni kwamba polisi hawaheshimu ama hawatii mahakama ama kuheshimu katiba. Na siku ya leo tumesema ya kwamba lazima Inspector Generali afike mwenyewe, na mahakama imempa muda hadi tarehe 8, na hata kabla hiyo tarehe aweze kuhakikisha kwamba hawa watoto 6 wa Kenya wamepatikana. Wanasema uchungu wa mwana ujuae ni mzazi. Siku ya leo mahakamani tumeona uchungu wa mzazi mmoja. Baba wa Billy Mwangi amesafiri kutoka Embu asubuhi afike hapa aone mtoto wake. Amefika haoni mtoto, haoni Inspector Generali, na wako wanapeana excuses. Kwa hivyo tumesema hatutakubali waendelee kukiuka katiba serikali, na sio tu Inspector Generali, rais wa nchi hii mwenyewe amekuwa kule Homa Bay, ameahidi mchana peupe ya kwamba atahakikisha kwamba wamesitisha mambo ya utekaji nyara katika taifa letu, na vile vile vijana wote waliotekwa nyara amehakikishia wazazi wao watawachiliwa. Leo ni siku ya 4 tangu rais atoe hiyo ahadi. Tunajua yeye ahadi zake nyingi ni za uongo, lakini haya mambo ya maisha ya watoto wa Kenya, it's a matter of life and death. Isikuwe tu ni mambo ya siasa, ahadi za uongo. Afuatilie na Inspector Generali wake kuhakikisha hawa wa Kenya wamepatikana. Asante.
Naam, Eugene Wamalwa ni mmoja wa mawakili ambao wanawakilisha zile familia za wale vijana ambao walipotea, na yuko peke yake. Pia Kalonzo Musyoka alikuwepo pia akiwakilisha wale, na sijui iwapo nitaweza tu kupata neno moja kutoka kwake haraka haraka upesi, nieleze wewe ni mmoja pia baadhi ya mawakili ambao wanawakilisha zile familia, yale ambayo yalijiri pale. Hatukumuona Inspekta mkuu wa polisi Douglas Kanja, na pia kulikuwa na ule vuta ni kuvute zile siku ambazo nyinyi mlikuwa mnataka kwamba hii kesi iweze kusikizwa haraka, lakini ikaweza kusukumwa hadi wiki ijayo.
Tuna imani kwamba hakimu ambaye anahusika Barasa Mwamuye means business. Ikumbukwe kwamba ni huyu huyu hakimu ambaye alikomesha mambo ya Adani na tulikuwa sisi hapa mbele yake. Kwa hivyo tuna na vile amesema kusema kwamba amewakubali hawa kina Inspector General hadi tarehe 8 na akasema wazi kwamba hataki tuwe na ile tabia ya kujitetea hapa na pale. Ukiukaji wa sheria tayari umepatikana na wa maofisa, na kwa hivyo Bwana Kanja ye mwenyewe, nataka nimwambie hivi, anajua kuna mamlaka chini ya Police Act, awashike hata kama ni DCI mwenyewe, aseme leta hawa vijana. Hii sio jambo la kawaida. Wakenya hawatakubali Kuwa na serikali ambayo inaongozwa na majangili ambao wafuati mambo ya sheria, na ndio sisi tukakomesha hiyo, tukasema tutakuja kwa mahakama leo, kuja kwa mahakama na kuhakikisha Wakenya kwamba tukivuka mwaka, na tutarajia kila mmoja wetu Mungu atuwezeshe tuvuke mwaka kwa njia iliyo sawa, lakini kuna machungu kama vile tumeona mzazi wa Billy Mwangi huyo, ukimwona huyo, wazazi wote wa Embu, na sio Embu peke yao, Kenya nzima wanalia, wananalia na wataki kukubali tabia hii. Si rais mwenyewe alisema, na nyinyi wazazi basi waambieni watoto wenu sijui wafanye nini. Umeona wakili hapa wa cartoonists na bloggers, kwa sababu kila mtu ako na haki yake kikatiba. Kwa hivyo wiki ijayo, kabla ya kufika hata tarehe hizo 8, matarajio yangu ni kwamba vijana watapatikana, na sio hata wao sita peke yao, wote ambao wametekwa nyara na majangili hawa.
Naam, asante sana Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, kiongozi wa Wiper na pia wakili wa wazazi wa vijana ambao walitekwa nyara. Hivyo basi ni kusubiri tu siku 7 zitakapokamilika, huku familia hizi za vijana hao wakitumai kwamba watakuwa wanapata wana wao kabla ya siku hizo kutamatika. Kwako studio.